Wakati tuliokuwa nao vijana wanapiga makelele sana kwa sababu walianza kusomeshwa kabla ya malezi. Basi matokeo yake kila mtu radi, anamradi mtu mpaka baba yake mzazi, radi tu, rududi, Kiarabu kingi kabisa, rudude. Sasa muongea Kiarabu kalkala ya nini? Kalkala mahala pake tajwidi. Yaani watu kujifanya wamesoma sana mpaka akiongea Kiarabu anatafuta ikhfa, idhhari. Shekhe, ukiadhini ukisoma maulidi weka hata mada haraka 20, ile tajwidi na mahala pake, tajwidi kwenye Qur'ani. Uona ngoja mada haraka ngapi kwenye adhana? Basi hata elimu yenyewe hujui inakaa wapi. Ndio matokeo yake unatia nahau kwenye Kiswahili. Lete majan. Kujifanya wewe ni mtamu kwenye grama unatia kwenye Kiswahili. Lete majan. Kila kitu kina mahala pake. Malezi. Watoto sofi wana maneno yao, wanasemaje? Adrakta shay'an wa fatatka ashiya'u. Hata kwenye elimu wanakulea, wanakupeleka kwenda kukusomesha, lakini wanakupa usemi huu uishi nao. Adrakta shay'an wa fatatka ashiya'u, umejikijua kitu kimoja lakini kuna vingi vimekupita huvijui. Kwa hiyo soma utakavyosoma, ukinyanyua kichwa unakutana na usemi huu mbele yako, umekijua kimoja, kuna vingi vimekupita. Unasoma kiasi unajihisi unaelekea kuwa fahli beberu, lakini unakumbuka ulezi uliopewa. Adrakta shay'an wa fatatka ashiya'u, umejua moja lakini kuna mengi yamekupita. Kwa hiyo makamatu shukri,